Gwiji wale ambao wanachinja mbuzi kuku wale saa 12 na kiza kiza kile. Watu wote wakishaondoka, wao ndio wanafanya ibada kwa utulivu kabisa, na wanapoondoka wanatukabidhi ile misosi na sisi tunapata neema. Kile kwa kweli wanatusaidia kwa kiwango kikubwa sana. Mimi nafaidika na zile ibada zao.
Mungu wake Mungu wewe. Mtu amenuia huyo mbuzi wake, huogopi? Amenuia nini?
Haya, tuko hapa sasa.
Au tuweke kwenye email, kwenye laptop nani?
Jamani, tunaona kwa hapa.
Tumie email au
Kijazi interchange. Daraja kama mnavyoliona nchi nzima, hili ndio daraja kubwa linalopatikana ndani ya pango. Ni East Africa yote.
Nini?
Hakuna, ni Afrika nzima.
Nini sasa?
Daraja hili unaliona sasa Afrika nzima, hili ndio daraja pekee linalopatikana ndani ya pango. Hakuna nchi yoyote Afrika ambalo wamejenga daraja ndani ya pango. Sasa daraja hili limejengwa kwa nini? Daraja hili limejengwa kwa ajili ya kuboresha huduma za utalii ndani ya mapango. Awali ilikuwa ikinyesha mvua, maji yanapoingia utalii anafanyika matope kama mnavyoona eneo hili liko maji yanajaa, utalii unashindwa.
Yeah,
Kwa hiyo kwa kuthamini watalii, kwa kuthamini mchango wa utalii katika taifa hili, kwa sasa daraja kama mnavyoona mita 25.
Piga simu yako.
Mita 25 kwa daraja la feri lipo na linatumika kama mnavyoliona.
Piga piga
Kwa hiyo upande wa pili kama unapita tunapita huku kama kuna mvua, kama hakuna mvua tunapita njia hii.
au piga simu yako.
Hebu naomba tuwe wasikivu, wengine wanaendelea na shughuli. Nasikia wengine wanarekodi, kwa hiyo msipige makelele. Twendeni kwa utaratibu wote kwa pamoja, msibaki nyuma kufanya nini.
Mwenyekiti hebu eleze.
Hebu acheni hivyo vitu ya.
Hili ndio daraja maalum ambalo limejengwa ndani ya mapango hapa mkoani Tanga. Ni daraja pekee Afrika nzima. Hili ndio pango pekee Afrika ambalo lenye daraja ndani. Kwa hiyo watu kutoka sehemu mbalimbali wanakuja kushangaa ni pango la aina gani hilo ambalo ndani ya pango kuna daraja. Sasa lengo la kujenga hili daraja awali ilikuwa ni kwamba watalii walikuwa wakija wakipata changamoto ya tope, ile eneo kidogo liko down, na mvua inaponyesha maji huingia kule juu, yana penetrate, inafika hatua ndani kunakuwa na ile tope inakuwa jingi. Kwa hiyo serikali ikatambua umuhimu wa utalii, ikasema sasa ngoja tujenge ile daraja mnaona mbele yangu hapa. Kwa tumejenga ile daraja sasa tunaruhusu utalii unafanyika muda wote, iwe jua iwe mvua, utalii unafanyika. Ndio purpose ya kujenga daraja hili.